Changamoto ambazo tumezipata katika wilaya Muleba hususan kata ya Nshamba, wafanyabiashara wengi hawana tini na wengine wana tini zisizokuwa na biashara. Kwa wale wafanyabiashara ambao hawana tini, tumewaambia waweze kufika ofisini tuweze kupata tini zao, na wasiokuwa na tini za biashara tumewaambia kwamba wafike ofisini pia wapate tini za biashara. Na baadhi ya wafanyabiashara wanastahili kuwa na tini na pia wanastahili kukadiriwa kodi ya mapato, lakini wana vitambulisho vya mjasiriamali. Nao pia tumewaambia wafike ofisini waweze kukadiriwa kodi na kulipa kodi hiyo ambayo wamekadiriwa. Na tumeweza kuwakumbusha pia waweze kulipa kodi ya awamu ya tatu ambayo mwisho wake ni tarehe 30 mwezi wa 9, na tumewaambia waweze kulipa kwa mapema ili waepukane na msongamano utakapokuwa mwisho wa mwezi huu wa 9 tarehe 30. Wito wangu kwa wafanyabiashara wa wilaya Muleba na maeneo mengine, na wasii waweze kuonesha ushirikiano kwa maafisa wa TRA au ofisi ya TRA na waweze kulipa kodi zao stahiki kwa wakati, na kama wana changamoto, ofisi za TRA katika mkoa wa Kagera na wilaya Muleba ziko wazi, waweze kufika ofisini ili tuweze kutatua changamoto wanazozikabili.
Tunashukuru TRA kwa maana ya kwamba wanatupa uwezeshaji kwa njia ya kutupa elimu namna ya kulipa kodi tofauti na ilivyokuwa zamani. Na kwa kweli nawashukuru pia wafanyabiashara wa eneo hili la Nshamba kwa sababu wamekuwa na mwamko wa kulipa kodi, na tofauti na nafasi hii nilionayo ya kuwa mwenyekiti wa wafanyabiashara, lakini pia mimi ni wakala wa benki za NMB na CRDB. Lakini unaweza ukaona mwamko wafanyabiashara walionao zikifika zile tarehe, watu sasa hivi wanakuja wenyewe wanauliza taarifa za msingi kuhusu namna ya kulipa kodi. Kwa hiyo kimsingi tunashukuru serikali kwa sababu sasa hivi wana mbinu rafiki, TRA ni wana mbinu rafiki za kuja kutuhoji, kutusikiliza tuna changamoto gani na namna ya kutuelekeza namna ya kulipa kodi. Lakini kimsingi kwa wafanyabiashara, changamoto unayoiona kwa sasa ni suala la mitaji. Watu wanakuwa na mitaji midogo, lakini pia wana elimu ndogo kuhusu namna gani wanaweza wakaongeza vipato vyao, namna ya kupata mitaji. Lakini kwa sasa tuna taasisi kama benki za CRDB na NMB ambazo zinatuhamasisha namna ya kukopa kwa njia rafiki na kuweza kurudisha riba ili kusudi wafanyabiashara wa hapa waweze kulipa kodi, waweze kupata faida. Lakini kwa ujumla wake tunashukuru TRA kwa sababu sasa hivi tunatembelea, wanatupa hamasa na wafanyabiashara kwa kweli wana amani tofauti na hizi changamoto ndogo ndogo.
Ningeomba tukadiriwe mapato, angalau mapato yawe kidogo, kwa sababu biashara yetu haiendi vizuri. Unakuta kwa kutwa siku mbili tatu naweza nikauza hata pea moja au nisiuze pea hata moja, sawa. Kwa biashara ina kero zake, ila ningeomba kama sisi TRA iweze kutufikiria kidogo, kutufikiria katika mapato yetu ambayo tunalipa kule TRA, sawa. Kwa sababu mimi kama mimi hapa biashara yangu unakuta matumizi yangu yako juu, ni ya watoto.
Sisi wenye biashara ya nguo kwa kweli yana msimu, unaweza ukamaliza wiki 2 hujauza hata nguo moja. Hiyo ndo changamoto yetu. Halafu kodi imepanda sana, imepanda kwa sisi wenye nguo, hakuna biashara, biashara sio nzuri. Lakini hili zoezi kwa kweli ni nzuri mno, nzuri mno, mnatupitia, mnatuangalia, mnaona maofisi yetu. Kwa kweli tumeshukuru sana. Wafanyabiashara wenzangu wakiwaona wasikimbie, wasifunge maduka, na wenyewe watoe maoni wanavyoona changamoto ya dukani.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.